Ambia kwamba chezea yote ila usije ukachezea ndoto yako, maono yako na malengo yako kwenye maisha. Maisha hapa duniani, ili uwe ni mtu bora wa thamani ambaye atafanya mambo makubwa hapa duniani, kitu cha kwanza ni kuweka malengo. Unajiwekea malengo gani? Kwamba lazima uwe tayari kuweka malengo ya muda mfupi, ya wastani na ya muda mrefu sana. Ndani ya malengo ya muda mfupi lazima yaendane na yale malengo ya muda mrefu. Let's say kwamba nataka ndani ya mwaka mmoja niwe nimetengeneza milioni 1 au milioni 10 au milioni 50. Sasa kuwa na uhitaji wa milioni 50, hiyo ni lengo kubwa sana. Sasa ndani ya hicho kipindi utafanya nini? Ni kuanza kugawa malengo au vitu ambavyo utavifanya hapa duniani. Sasa anza kuchakata, je, nitafanya nini? Nataka milioni 10, nataka milioni 50, nataka milioni 30, nataka bilioni. Nifanye nini ambacho kitatengeneza? Je, nianzishe kampuni? Lakini nataka kampuni, kampuni gani? Ya vitu gani? Nijihusishe na nini? Nina utaalamu gani juu ya hicho kitu? Ukishajua, anza mara moja kushughulikia kile kitu. Usikubali kuanzisha kitu bila kukijua vizuri, utakuja uumie. Usikubali kupoteza pesa yako. Hakikisha kile kitu unachokianzisha kuwa na ufahamu. Kama ulikuwa huna ufahamu wa moja kwa moja, kisome kile kitu, kielewe vizuri, ili ukiweka pesa yako iwe na uhakika. Maisha hayahitaji kubeti. Ukianza kubeti kwamba naanzisha biashara fulani kwa sababu watu fulani wanafanikiwa, lakini unajua ni misoto gani wamepitia, mambo gani wamepitia, changamoto gani wamepitia. Ndio maana nataka nikwambie, biashara ili ifanikiwe, mafanikio ili uweze kuyaona kwa jambo lolote, lazima uwe tayari kujifunza na kupoteza muda mwingi sana wa kulielewa lile jambo. Lakini cha pili ambacho unashauriwa kifanya ni mtu ambaye lazima uwe mpambanaji. Usikubali kuchoka kirahisi, usikubali kukata tamaa kirahisi, usikubali kukatishwa tamaa kirahisi sana. Lazima uwe na gamba nzito, gamba gumu ambalo ni la mtu ambaye atafanikiwa. Mtu aliyofanikiwa lazima avae gamba kwenye maisha yake. Gamba sisemi kwamba umvue nyoka au uvue kitu chochote au kobe ujiweke, hapana. Ni kutengeneza moyo mgumu, fikra ngumu za kutoumizwa na mambo au jambo lolote. Hapo utaweza kufanikiwa. Lakini cha tatu na cha mwisho ni kuchakata. Yaani kila siku unapiga hatua. Usikubali siku ipite bila kufanya jambo. Usikubali siku ipite bila kuamua kushiriki kwenye kile kitu unachokihitaji hapa duniani. Kumbuka maisha yako hayahitaji kurelax. Maisha yako hayahitaji kukaa ukatulia, ukapiga story tu. Maisha yako yanahitaji kuingia mzigoni na kuanza kuchakata na kupiga kazi. Usikubali kuwa unaangalia watu tu wenyewe wanapambana, alafu wewe unakaa pembeni na kuanza kuwazungumzia mabaya, kuwawazia mabaya, kuwawazia uharibifu. Hapana, ingia na wewe, tumia muda wako kufanya jambo kwenye maisha ili liwe ni chanzo cha mafanikio yako. Na kuona ukifanikiwa, ukifika mbali, amua leo kuanza kupiga hatua na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana usiku na mchana. Asante sana and see you on the next lesson.